Hivi.
Sema a'udhu billahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana mola aabudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Haya, tangu hapo tayari umeshakuwa Muislamu. Maneno hayo tu tayari umeshasafishwa na kuwa Muislamu kwa haya maneno, sawa sawa, eh? Faida yake ni nini? Faida yake toka leo hapo, kama ulikuwa una madhambi makosa umeyafanya huko nyuma, basi tangu leo hii umsafi, sawa sawa, eh? Yaani niseme sawa sawa, mtoto mdogo huyu. Kwa kama madhambi uanze kuyafanya leo, uandikie kalamu ya madhambi leo, sawa, eh? Katika Uislamu kuna majina mengi. Ulikuwa unaitwa nani zamani?
Regina.
Regina. Haya, kwenye Uislamu kuna majina mengi ya kike. Kuna majina mengi, kuna Zuhura, kuna Amina, kuna Fatuma, kuna Sukhaira. Unaona bwana, na majina mengi mengi. Labda wewe ulipenda jina gani? Usitaki kuchukua haya niliyosema mimi au ukajilazimisha. Pengine wewe ulikuwa unapenda the best name ambalo wewe litakufaa mwenyewe, ulikuwa unapenda katika Uislamu. Jina gani unataka uitwe?
Faima.
Faima. Takbir.
Mashaallah. Allahu akbar.
Takbir. Mashaallah. Faima. Faima maana yake ni mtu ambaye muelewa au mwenye ufahamu. Sawa sawa, eh? Basi hilo ni jina zuri na Mungu akakujalie uelewa zaidi. Na bwana wewe sasa una jukumu. Wewe si Muislamu, una jukumu la kumtafutia huyu njia za kusoma. Sawa, eh? Na kuna vitabu vya dini sisi tutavitoa, tutakuwa tunampa hapa. Sawa sawa, eh? Na wewe mwenyewe uwe na juhudi za kumtafutia juhudi za kumfanyia juhudi aujue Uislamu na aswali, sawa sawa, eh? Amjue Mungu wake. Mashaallah. Kwa hiyo kuanzia leo Faima nani?
Faima.
Baba nani?
Josefu.
Faima Joseph na kuendelea huko. Takbir. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Na mpenzi mtazamaji wa ambaye unatazama kipindi hiki bora kabisa, tumeona Sheikh Sharifu Adinani Al-Fauzani kazungumza mengi sana katika mikutano, lakini pia leo ameweza kumsilimisha mmoja wa waja wema kabisa ambao wameingia katika dini yetu ya Kiislamu.
Inshallah.
Tunazungumza naye nani ambaye amemshawishi. Tumeona pembeni kuna braza wetu, shemeji yetu, labda yeye ndo aliyefanya ushawishi ama nini ambacho kimemvutia katika dini hii ya Kiislamu. Asalamu alaykum. Kweli eh? Ukhti Faima, hebu tuambie Ukhti Faima, baada ya kuingia katika Uislamu, kwanza furaha yako ikoje? Na hapo awali zamani wakati unatumia jina la Regina, labda nani ambaye amekuvutia ama nini ambacho kimekuvutia mpaka kuingia katika dini ya Kiislamu?
Namwambia tu Uislamu niupenda na
Mashaallah, unaupenda?
Mashaallah.
na
Una mafundisho?
Mashaallah.
Mashaallah.
Sawa sawa. Labda brother hapo naye ni Muislamu au Mkristo?
Muislamu.
Muislamu.
Naam.
Sawa sawa. Labda sasa hapo awali mkeo alipokuwa katika upande wa pili, ulijitahidi vipi kumshawishi mpaka kuingia katika dini yetu ya Kiislamu?
Nimempenda ndio maana nimemshawishi aingie katika Uislamu. Kwa hivyo tawfiki kwa Mungu.
Sawa sawa. Una swali shekhe?
Naam, bila shaka.
Sawa sawa. Basi na imani katika wakati huu kwa kwenda kumshawishi kheri kabisa mke aingie katika kheri. Labda wale ambao bado hawajapata nusura ya kuingia katika dini ya Kiislamu, unawaambiaje?
Nawaambia tu wakipenda waingie, sio lazima, ni hiari.
Tayib. Sio lazima.
Sawa sawa. Unamwambiaje Sheikh Sharifu?
Namshukuru sana kwa dini, namshukuru.
Sawa sawa. Asante.
Mungu amjalie.
Mungu.
Insha Allah. Naam, hivyo ndivyo ambavyo wanavyomalizia Ukhti Fahima ambaye leo hii ameingia katika dini ya haki kabisa baada ya kutambua mafundisho ya haki ambayo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikwambie wa ila ligha inshallah.